Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض.
والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. صدق الله العظيم.
وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. سورة البقرة آية 159. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Imeteremka kwa Mayahudi kwa sababu wao sifa za mtume walizielewa kwamba ametajwa ndani ya vitabu vyao, na sifa za arrajmu, ya kupigwa mawe mzinifu aliyekuwa ameshaoa na kuolewa, imo ndani ya vitabu vyao. Lakini aya hii imekuwa mansukha tilawa wa baqiya hukman. Ayatu rajm, ayatu mansukhu tilawa wa baqiya hukman ni ayatu rajm, imo ndani ya Taurat. Nayo الشيخة والشيخ إذا زنيا فرجموهما البتة نكالا من الله, hii imo ndani ya Taurat, lakini katika Qur'ani huwezi ukaikuta, imefutwa kusoma, imebaki hukmu. Huu ufutaji kuna naskhu tilawa wa baqiya hukman wa naskhu hukman wa baqiya tilawa, ambao zimo nyingi katika Qur'ani. Naskhu hukman wa baqiya tilawatan, kufutwa hukmu na kubaki usomaji, zimo nyingi. Hii mansukhun bi ayat kadha, mansukhun bi ayat kadha.
Na hasa mifano inayopigwa katika naskhu tilawa, naskhu hukman wa baqiya tilawa, ni tahrimu al-khamr. Tahrimu al-khamr umeharamishwa tadarrujia au tadarrujan, umefutwa kidogo kidogo. Haikuja aya ya kufuta ghafla. Ya mwanzo si kufuta, bali ilionyesha kwamba ulevi si mzuri. Aliposema Mwenyezi Mungu, wa min thamarati an-nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasanan, kutokana na tende na zabibu mnachukua nyinyi mnafanya ulevi, za kufanywa ulevi mnavumbika, na za kuacha zikawa riziki nzuri mnaziacha. Wakajiuliza kwa nini ikawa tattakhidhuna minhu sakaran, tunaofanya ulevi, wa rizqan hasanan, kwa nini ikawa rizqan hasanan? Kumbe ulevi si mzuri. Wakaacha kidogo kidogo, umefutwa, ikawa quantity imepungua kwa aya hii tu. Wakauliza, walikuwa wakishindana kamari, ikaja wasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu ulevi na kamari. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, sema katika ulevi na kamari mna dhambi nyingi, lakini maslahi yake madogo. Fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, lakini wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, dhambi ni nyingi kuliko maslahi, kuliko manfaa. Wakaacha. Ikaja ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabili hatta taghtasilu, ukapunguzwa nguvu. Hizi aya hukumu zake zimekuja kufutwa. Sio kasema wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, kwa hivyo ulevi una manufaa. Aya hii imefutwa kuifanyia kazi. Au ukasema tumeambiwa tukenda kusali tu ndo tusilewe, na unakuta wakati wa dhuhuri na alasiri iko mbali kidogo. Je, tuchubue kidogo hapa, tuseme dhuhuri na alasiri iko karibu? Maana tumeambiwa tusikaribie sala mpaka tujue nini tunakisema, na hii na sababu yake hatutaisema sasa hivi. Na alasiri na magharibi haipo mbali sana. Magharibi na isha ndo kabisa, lakini isha mpaka asubuhi, ambona uwanda mrefu, pana masaa. Je, watu walewe kwa aya hii? La. Ikaja ya kufuta ulevi moja kwa moja, hii ndo qat'iyan, imekuja kukata. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Madha ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Innama yuridu shaitan an yuqa bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fahal antum muntahun. Intahu. Ikaja amri ya kwamba ulevi hamna. Kwa hivyo ikawa katika ayatul rajmi wanaificha ficha Mayahudi, na pia sifatu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanazificha ficha, ndio ikateremka hii, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinat, hakika wale wenye kuficha. Yaktumun ni kuficha, wale ambao wenye kuficha ma anzalna, yale tuliyoteremsha, kwa maana katika Qur'ani, min albayinat, katika ubainifu ulio wazi wa mwongozo wa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walhuda, na uongofu, wakaficha sifa ziliomo ndani ya vitabu vyao ambao zimethibiti ndani ya kitabu cha Qur'ani.
Wakazificha. Ulaika yal'anuhumullah min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, baada dalili hizo kuzibainisha kwa watu katika kitabu, au hayo tuliyoteremsha kuyabainisha katika kitabu. Kitabu hapa ni Qur'an. Min ba'di ma bayyanahu fil kitabi linnasi fil kitabi, baada ya kubainisha, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi. Hapa kitabu kinaletwa katika Taurati. Taurati imesema hivyo, lakini ilipokuja Qur'ani wakaficha. Ulaika yal'anuhumullahu, hao amewalani Mwenyezi Mungu. Wayal'anuhumul la'inuna, na wamelaaniwa na wenye kulani wakiwamo malaika na watu wengine. Kwa nini wanaficha sifa ambazo zimethibiti katika vitabu vyao na zikathibiti katika kitabu cha Qur'ani? Hawa wamekwenda na maji, wamelaanika. Innal ladhina, hakika wale ambao yaktumuna, wenye kuficha, ma anzalna, yale tuliyoteremsha, minal kitabi, katika kitabu, walhuda, na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi, baada haya yaliyoteremshwa kuyabainisha kwa watu, fil kitabi, ndani ya kitabu cha Taurat. Ulaika, watu hao wenye kuficha, yalanuhumullahu, amewalani Mwenyezi Mungu, wa yalanuhumul lainun, na amewalani, wamelaaniwa na wenye kulani. Illa alladhina tabu, illa wale walokubali kurejea ni kutubia. Kumbe tumefanya makosa, kitabu chetu kimesema na kitabu cha Qur'ani kimesema. Wa aslahu, na wakatengenea, wabayanu, na wakabainisha, wakayabainisha aliyokuja ndani ya Qur'ani ndiyo aliyokuja katika Taurati. Hao Mwenyezi Mungu anasema faulaika atubu alaihim, hao nitawatubia juu yao, kwa maana nitawasamehe juu yao. Wamejua yaliyomo ndani ya Taurati, wakayajua yaliyomo ndani ya Qur'an, wakayabainisha, basi hao nitawasamehe. Illa alladhina tabu, illa wale waliotubia, wa aslahu, na wakatengenea, wakatengeneza amal zao, ndo wa aslahu amalahum, wakatengeneza vitendo vyao. Na si hapo tu, wabayanu ay ma katamu, wakabainisha yale waliokuwa wameyaficha. Basi hao faulaika atubu alaihim, hao nitawasamehe juu yao. Wa ana tawwabu rahim, na yeye Allah ana sifa hiyo ya kutubia na kuwarehemu waliokuwa wameamini na kurejea kwake. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, kufuru, wamekufuru kitabu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana wamekufuru Qur'ani. Wamatu wa hum kuffarun, wakafa hali ya kuwa makafiri, hawakutubia. Wamatu wa hum kuffarun, wakafa hali ya kuwa makafiri. Ulaika alaihim la'natullah, hao wanalaana Mwenyezi Mungu, wal malaikatu, na malaika, wannasi ajma'in. Ndio ile ile ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, imekuja kwa tafsili tu. Ulaika, wenye sifa hivyo, alaihim la'natullahi, kwao iko laana ya Mwenyezi Mungu, wal malaikatu, na laana za malaika ziko juu yao, wannasi ajma'in, na watu wote waumini watakuwa wanawalani. Khalidina fiha, watakaa katika laana hiyo, kwa maana katika moto. La yukhaffafu anhumul adhabu, hawatopunguziwa kwao wao adhabu, wala hum yundharuna, wala hawatotizamwa kwa jicho la rehma, hawatorehemewa. Hizi aya ziko nyingi, lakini mbili zimejitokeza Kwa hawa makafiri. Moja hii iliyomo katika Suratul Baqara tunaisoma sasa hivi aya 161, na moja iko katika Surat Ali Imran nayo pia aya 91, aya 91. Hapa aya 161 katika Surat Ali Imran aya 91 imeanza hivi hivi: innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun. Na hapa imeanza hivyo hivyo, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, hakika wale waliokufuru na wakafa bado wakawa katika ukafiri, kwa maana hiyo hawakutubia. Huku imeongezea zaidi, hapa imekata tu, ulaika alaihim la'natullahi wal malaikatu wan nasu ajma'in. Huku imeongezeka kidogo, falan yuqbala min ahadihim mil'u dhahab mil'u al-ardi dhahaban, hawatokubaliwa kwao mmoja wao, haitokubaliwa kwake. Falan yuqbala min ahadihim mil'u al-ardi dhahaban, hata kama ardhi ijazwe dhahabu yote ili ajigomboe na hiyo adhabu, walau iftada bihi, hata kama atajigombolea kwa ardhi ijazwe dhahabu. Hii ndio kukatwa tamaa kabisa kwamba hawa hawasamehewi wala hawatokubaliwa fidia yoyote. Katika aya nyingine hiyo, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, hakika wale waliokuwa wamekufuru na wakafa bila kutubia. Hii aya hii hapa, ulaika alaihim la'natu, lakini aya ile kule, falan yuqbala min ahadihim mil'u dhahab al-ardi dhahaban, hawatokubaliwa hata mmoja wao ujazo wa ardhi dhahaban, walau iftada bihi, hata kama atajigombolea kwa hizo. Ulaika lahum adhabun alimun, hao watapata adhabu ya maumivu. Wama lahum min nasirina, wala hawatokuwa na mwingine wa kuwanusuru. Mbili hizi utaikuta katika Surat Al-Imran, na kuna nyingine, innal ladhina kafaru innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran falan yaqbalu Allahu tawbatahum. Wale waliokuwa wameamini wakakufuru wakaamini wakakufuru wakazidisha kufuru, Allah hawakubali toba. Ziko nyingi hizi, kwamba madhali kafa hakuwa katika Uislamu, hakutubia na akili zake, na toba yenyewe isije wakati wa kufa. Pia haikubali Mwenyezi Mungu toba ya wakati wa kufa. Toba ya wakati wa kufa, asema sitaki. Innama taubata lilladhina alladhina ya'maluna as-sayyi'at. Na amesema katika surati Nisa aya ya 18, nakumbuka aya ya 18 inamkatisha tamaa. Ndani ya surati Nisa aya ya 18 anatuambia pia huyu hakubaliwi toba. Surati Nisa aya ya 18 ni hii hapa, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, walaysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna wa hum kuffarun ulaika a'tadna lahum adhaban alima. Pia na hapa ikubaliki toba, isijewa toba ya wakati wa kufa. Allah ameikataa toba ya wakati wa kufa, ameikataa toba anoikubali. Innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su' bijahalatin thumma yatubuna min qaribin Faulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Aya 17 hiyo ya Suratu Nisa. Ameleta aya inokubaliwa toba na akaunganisha aya isokubaliwa toba ndani hapo hapo Suratu Nisa ya 17 na 18. Innama taubatu, hakika toba inokubaliwa ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, lilladhina ya'maluna su'a, wale wanaofanya uovu, ubaya, dhambi, mambo chungu nzima, lakini bijahalatin, kutokuelewa, hana ilmu nayo takriba kidogo hivi, mpaka alipozinduka huku ninakokwenda siko. Thumma yatubuna min qaribin, kisha wakatubia hapo hapo walipozinduka. Hawa anasema Mwenyezi Mungu, faulaika yatubu Allahu alaihim, hao nitawasamehe, atawasamehe Mwenyezi Mungu juu yao. Wa kana Allahu aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu anajua na mwingi wa hukumu. Hapo ikaungiwa walaisat taubatu lilladhina ya'maluna sayiati, ama wale waliokuwa wamefanya maovu maovu maovu, hata idha hadhara ahadahumul mautu, mpaka mmoja wao ikamfika kufa, qala, akasema inni tubtu al'an, mimi tubia, naingia katika Uislamu sasa hivi. Anasema hiyo toba siitaki mie kabisa. Walaisat taubatu, haikuwa toba inayokubalika, lilladhina ya'maluna sayiat, kwa wale wanaofanya maovu mpaka tena keshafika hatua hiyo, hata idha hadhara ahadahum almautu, mpaka inapomfika mmoja wao tayari ndo anakwenda huyo kwa kufa. Hapo tena qala inni tubtu al'an, mie ndo nimetubia sasa hivi. Asema Allah toba hiyo haitaki. Na nani? Wala alladhina yamutuna wa hum kuffarun, wale wenye kufa hali ya kuwa makafir. Ulaika atadna lahum adhaban alima, hao tumewaandalia adhabu yenye maumivu. Ndo hiyo hiyo. Hapa pana sharhi refu kabisa, mtu kufa kafir asipate la ilaha illa Allah. Huku nyuma Surat Zumar inatuambia taratibu za kutubia. Kul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunub. Aya maarufu inasomwa na mashekhe wengi na nyinyi mnaijua. Waambie waja wangu waliokuwa wamefanya israfu katika nafsi zao. Kul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi mengi kabisa, kwa yote kabisa, kwa sababu yeye ni mwenye kusamehe. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwingi wa rehema. Ayo masharti yaliyowekwa hapo, hayo ndo yanokubalika toba. Allah yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Masharti yake, wa anibu ila rabbikum, jiegemezeni, rejeeni kwa Mola wenu haraka haraka. Wa aslimu lahu, najisalimisheni mambo yenu kwake yeye. Min qabli an yatiakum aladhabu thumma la tunsarun, kabla ijaja adhabu mkashindwa kunusuriwa. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yatiakum aladhabu baghtatan wa antum la tashurun. Na pia fateni, fatilizeni alokuwa mazuri kabla haijakujieni adhabu ya Mola wenu, kesha ya ghafla msiweze kunusurika wala hamjui. Antakula nafsu, nisije kasema nafsi ya hasrata ala mafaratu fi jambillah, ole wangu kwa yale niloyaacha upande wa Allah. Wa in kuntu la minas sakhirin, mimi nilikuwa nikifanya jejeo jejeo tu. Au takula, isije kasema nafsi, au takula law anna Allah hadani la kuntu minal muttaqin, lau Mwenyezi Mungu angeniongoza ningekuwa mcha Mungu mimi. Au takula hina tara aladhaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin, lau ningepata kurejea tena kule ulimwenguni nikawa mtu mwema. Bala, kwa nini? Qad jaatka ayati, zilikujia dalili zangu, fakadhabta biha, ukazikanusha, wastakbarta wa kunta minal kafir. Kwa hivyo tauba ina taratibu zake, tauba ina taratibu zake.
Mpaka zikamilike ndio toba itakubalika. Tunamalizia katika kama mawaidha ndani ya darsa. Firauni alisema naye toba hivyo, na aya hii huisoma kila wakati. So Firauni aliujua Uislamu. Wenyewe asema alisema hapa tu, no, kufa kubaya. Kufa utataka ufe ndani ya Uislamu. Ukifa ndani ya Uislamu umekufa katika kifo kizuri. Firaun, tutasoma aya hii za mwisho mwisho katika surati Yunus. Wajawazna bi bani Israila al-bahr, aya 90-91 takriban. Tuliwavusha wana Israeli katika bahari. Faatbahum Firaun wa junuduhu, Firaun na jeshi lake likafata hapo hapo, ilipasuliwa ile bahari, tunasema kila wakati hapa. Jeshi likaingia hapo hapo kwa sababu bahari iliachwa hivyo hivyo kavu. Faatbahum Firaun wa junuduhu baghyan wa adwan hasadan, kwa uhasidi tu, wa udwanan, na uadui, si kwa haki kumfukuza Musa. Hata alipokushapita Musa, Firauni yuko katikati ya mto, Allah aloipasua bahari akaiachilia. Sasa anakufa Firauni, tizameni, anakufa Firauni, imo ndani ya surati Yunus. Hata idha adrakahu algharaqu, mpaka ilipomfika kutoka roho kwa maji. Algharaqu ni kuzama, algharaqu ni kufa kwa maji. Qala, alisema amantu, nimeamini mimi. Tazama maneno yamenukuliwa na Allah, si maneno ya Firauna tena, maneno ya Allah ametunukulia tu hayo aliyosema Firauna. Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, mimi nimeamini Mungu yule yule waliomwamini wana wa Israeli, Musa na wenziwe. Kuanzia sasa, wa ana minal muslimin. Anautaka Uislamu yumo ndani ya maji. Wa ana minal muslimin, na mimi kuanzia sasa Muislamu wa mwanzo kuliko Musa. Ndio kwanza anaingia katika Uislamu, yeye atakuwa wa mwanzo akamshinda Musa. Al'an, hivi sasa basi wewe, waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, uliasi kabla ukawa mfisadi mkubwa wewe. Falyawm, leo, nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, tutakiopoa majini katika hichi kiwili chako, tutakiondoa majini. Nunajika, tutakiokoa, bibadanika, kwa kiwili chako, litakuna liman khalfaka aya, ijewe dalili kwa wajao akina sisi. Yupo. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, lakini wengi watu kwa dalili zetu wamezisahau kabisa. Kwa hivyo huku kufa mtu afe na toba yake. Toba ya kufa Allah anasema nimeikataa, sitaki. Utubie au tutubie kabla haijafika wakati wa gharghar almaut. Bila ya gharghar Allah anakubali toba. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, hakika wale waliokufuru na wakafa hali ya kuwa makafiri, ulaika alaihim la'natullah, hao lana Mwenyezi Mungu iko juu yao, wal malaikatu, na malaika, wanasi ajma'in, na watu wote kwa jumla. Khalidina fiha, watakaa humo katika adhabu hiyo. La yukhaffafu anhumul adhabu, hawatopunguziwa kwa wao adhabu, wala hum yundharun, wala hawatotazamwa katika jicho la rehma. Hawana jicho la rehma kwa ilaha. Wa ilahukum ilahun wahidun, na nyinyi musidanganyike, Mola wenu ni Mola mmoja tu. Wa ilahukum, na Mola wenu ilahun wahidun, ni Mola mmoja tu. Tena la ilaha illa huwa, hapana Mola mwenye kustahiki kuabudiwa kwa kweli ila yeye. Arrahmanur Rahim, mwenye sifa ya kurehemu Islam na makafiri hapa ulimwenguni, na mwenye sifa ya kuwarehemu Islamu peke yao kesho akhira. Inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumba au uumbaji, Katika kule kuumba mbingu na ardhi, au katika ule uumbaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan-nahar, na kubadilika usiku na mchana, mara upo usiku, mara upo mchana, mara upo usiku, mara upo mchana, unabadilishana. Walfulki allati tajri fil bahr, na jahazi ambazo zinapita katika bahari. Alfulki wengine wanafasiri merikebu, chenye kupandwa kwenye jahazi. Lakini hizi jahazi zinatofautiana majina, hata Kiarabu, hata lugha ya Kiarabu tajiri, lugha ya Kiarabu tajiri. Sisi tumejua safina, safina, alfulki, alfulki, fulki, safina, fulki, safina. Kumbe kuna taratibu zake za majina, lakini ismul jami' alfulk, jina linalochukua zote ni fulk. Lakini fulk mna vitoto vitoto vyake. Hii fulki hii mna vitoto vitoto vyake vya majina yake. Ndani ya fulk mna neno mmewahi kulisema, lakini zamani wanaweza wakalikumbuka baadhi ya watu. Nimelikuta hilo alqurqur. Alqurqur, qurqur ni fulk. Nini alqurqur? Kitumbwi kwa kwetu shamba kile, kigalawa kiduchu kinaoingia watu wawili watatu, ile inaitwa alqurqur. Qurqur ni chombo cha baharini, walfulk. Ndio nikasema alfulk kwa mimi naona ismul jami' ni jina lilochukua vyombo vingi kwa majina madogo madogo. Alfulk inatumika sana. Ukipanda juu kidogo katika hicho kitumbwi kwa kwetu pwani cha mti mmoja au kigalawa kidogo cha kuingia watu wawili watatu, ile inaitwa alqurqur, lugha ya Kiarabu. Ukikuta hiyo utakuta qurqur ni kijahazi kiduchu kilichokuwa hakichukui hata mizigo, ndio kinaitwa alqurqur. Wa zawraqun, zawraqun kidogo imekuwa ni alfulk. Zawraqun hivi sasa tunasema boti. Boti nini hizi? Ngwanda zile inaitwa zawraqun, kimekuwa kidogo. Kwa lugha ya Kiarabu ile inaitwa zawraq. Kiboti cha kuingia watu 8 9, mkavuka mkenda Tumbatu, kile kinaitwa zawraq, za kwenda kumurikia kidogo, zawraq. Ikipanda kidogo asafina, hapo ndo tunapojua sie, hilo tunajua sisi. Tena safina hata likiwa kubwa ikiwa ndogo, ikizidi katika zawraq inakuwa ni safina. Safina ni jahazi. Kwa kule kwetu inapakia mizigo, inapeleka, inarudi, inarudi, ile ni safina. Pia ni fulk. Ukija juu zaidi, albakhira, kwa wakati wetu wa sasa hivi, albakhira ni mameli makubwa makubwa haya, lakini Bakhresa na mengine yanayofunga gati hapo, inaitwa albakhira. Kwa hivyo utakuta zote hizi ni fulk, zimeingia katika qurqur ni fulk, zawraq ni fulk, safina ni fulk, bakhira ni fulk, walfulki ni fulk. Lakini alfulk ni ismul jami, kwa kila kinachopandwa ndani ya bahari hicho kinaitwa alfulk. Tena kitakuja moja baada ya moja, safina, alqurqur, albakhira, asafina, zote zinaingia katika alfulk. Sasa hapa Allah anatuambia inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika ndani ya au katika kuumba kwa mbingu na kuumbwa kwa ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kubadilika usiku na mchana. Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayata al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Waja'alna al-laila wan-nahar, tumejalia usiku na mchana ayataini, ni dalili mbili za kuwapo Allah subhanahu wa ta'ala. Famahawna ayata al-lail, huondosha kwa maana huufuta dalili ya usiku. Waja'alna ayata an-nahari mubsiratan, tukajalia dalili ya mchana kuangaza. Mchana umeingia, kila mtu anakwenda mbio. Huu mchana litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mutafute fadhila za Mola wenu, riziki hizo. Na usiku pia ziko riziki za usiku kwa wanaofanya kazi usiku, isiwe wezi tu, lakini isiwe kazi usiku kwa sababu na usiku tunafanya kazi ukajifanya mwizi. Kazi hasa mchana takriban, za usiku za shifti labda pana ulazima kuingia usiku sawa, na kwenda baharini usiku sawa, lakini asli mchana ndio uliokuwa wengi wanafanya kazi mchana. Ndio litabtaghu fadlan min rabbikum. Na hata mambo ya kiserikali basi kazi zinafanywa mchana kwa sababu ndio wakati wa kutafuta riziki. Na hapa pana upeo wa tafsiri, hata riziki zinatendeka kwa mchana. Matunda haya yanatendeka kwa sababu ya mchana, sio usiku. Mchana linakuwako jua, na jua likichanganyika na ukijani uliomo ndani ya mti likichanganyika pamoja na maji, ndiyo hiyo inaitwa photosynthesis. Sunlight, chlorophyll, water, ndio unapata chakula cha mti na wewe unapata chungwa. Kwa hivyo wale mchana pia ndio unaofanya vyakula. Wamefasiri sana wasayansi wa leo, wanakubalika tafsiri zao. Walfulki allati tajri fil bahri, tuko ile waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn fama'awna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mutafute fadhila za Mola wenu huu mchana, anaokwenda kondeni, anaokwenda wapi, anaokwenda wapi mchana. Lakini pia walitaalamu adada sinina wal hisab, na mujue idadi ya miaka na hisabu mnazowekeana wenyewe. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, kila kitu ndani ya Qur'ani tumekiweka wazi, hakuna kilichojificha ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo hapa Allah anatuambia uwezo alionao kwamba yupo katika aya hii tunaisoma. Inna fi khalqi samawati wal ard, hakika kuumbwa kwa mbingu na kuumbwa katika ardhi, kuumbwa kwa ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kubadilika mchana na usiku, usiku na mchana, walfulki allati tajri fil bahri, na merikebu zinazopita katika bahari, na jahazi zinazopita katika bahari, na maboti yanayopita katika bahari yanapelekwa. Bima yanfa'u nnasa, kupita kwa majahazi kunanufaika kwa watu, wanachukulia mizigo ilo kwa bara ya pili wanaileta hapa, yaliyo hapa wanapeleka bara ya pili, wanaokwenda kuvua samaki. Boti zina maslahi mengi, anasema Mwenyezi Mungu, zinawanufaa watu. Bima yanfa'u nnas, kwa kule wananufaika watu kwa maboti. Lakini pia na dalili nyingine, wama anzala Allahu minas samai min ma'in, na yale anayoteremsha, wa maana kile ambacho, kwa maana maji, anzala, mwenye kuteremsha, Allahu Mwenyezi Mungu, minas samai, katika mbingu, min ma'in, katika maji, mvua hiyo. Kwa mvua hiyo, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akaihuisha ardhi baada ya kuwa ardhi imekuwa imekufa, imekuwa imekufa, haioteshi kwa sababu kavu. Ndo watara al-ardha hamidatan, watara al-ardha hamidatan, utaikuta ardhi kavu kavu kavu. Fa idha anzalna alaiha almaa, tunapoiteremshia maji, mvua hiyo, ihtazzat, hutikisika, warabat, na ikavunda ikaja juu, ikamea, ikazidi. Hapo tena utakuta wa ambatat min kulli zawjin bahija, utaona kila mti uliokuwa una uwezo wa kuota kwa wingu moja, mawingu mawili, huo unakuja zake juu kwa mvua. Kwa mvua inahuisha ardhi. Na kweli Kama hapana mvua miti yote imekauka. Baada ya mvua utakuta miti yote imekuja juu. Allah anasema nipo. Huu uwezo wa kuwa yupo anaofanya hivyo. Wama anzala Allahu minas samai min ma'i, na yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu kutokana na mawingu mvua. Kwa mvua hiyo fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, bihi bilma'i, akahuisha kwa maji hayo ardhi ambayo ilikuwa imekufa. Na katika dalili zake pia anasema wabatha fiha min kulli dabbatin, akaeneza kila kidudu, kila kinyama, kila kiumbe. Akaeneza Allah viumbe vingi katika ardhi. Ndio wabatha fiha, akaeneza katika hiyo ardhi, min kulli dabbatin, kila kiumbe kikahuika. Kullu ma yadubbu ala ardhi alwajh, ala wajhi al-ardhi fahiya dabba, kila kinachotikisika kwa roho kilichoko katika ardhi huyo ni dabba. Wallahu Allahu khalaqa kulla dabbatin min ma'i, Allah ameumba kila kidudu, kila kiumbe kutokana na maji. Faminhum man yamshi ala batnihi, wako wanaokwenda kwa tumbo tumbo lao. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, wako wanaokwenda kwa miguu miwili. Wa minhum man yamshi ala arba'i, na wako wanaokwenda kwa miguu minne. Lakini si hapo tu, yakhluqu Allahu ma yasha, Allah anaumba atakavyo. Kwa hivyo kila kinachotikisika katika ardhi fahiya daba, hicho ni kiumbe. Kwa hivyo wabatha fiha min kulli dabbatin, na kueneza, batha yabuthu, kueneza, kutangaza pia. Hata hizi idhaa zina batha yabuthu, zinatangaza, zinaeneza habari. Mubatha, zinaenezwa habari. Wabatha fiha min kulli dabbatin, akaeneza Mwenyezi Mungu huyo muumbaji kila mnyama kikaenezwa katika hiyo ardhi. Watasrifi riyah, na kuzivumisha pepo. Tasrifi riyah, kuzivumisha pepo. Mara unaokuja upepo wa kusi, mara unakuja upepo wa kaskazi, mara unakuja upepo wa mwanashanga matalai, mara unakuja upepo wa umande. Una majina tele, wavuvi wanajua majina hayo. Kwa hivyo kubadilika zile pepo, mara umevuma kusini, mara umevuma kaskazi, mara umevuma huku, mara umevuma huku. Kule kubadilika ndo tasrifi riyahu, na kuna faida yake pia, kuna faida yake. Wasahabi almusakhkhari baina as-samai wal ard, na mbingu zilizoepesishwa hazikugandana, lakini zimewepesishwa baina ya mbingu na ardhi, zimekuwa zimewepesishwa atakavyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hayo la ayatin, hiyo ndo jawabu yake inna. Jawabu inna la ayatin, pana mazingatio makubwa. Yepi? Fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fi al-bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifi ar-riyahi was-sahabi al-musakhkhari bayna as-samai wal ard. Yote haya yamekusanya la ayatin, pana mazingatio makubwa ya kuwapo mtendaji wa haya. Utake usitake, yupo mwenye kuyatenda haya. Lakini haya kwa nani? Liqaumin yaqilun, kwa watu wenye akili, wenye kuzingatia, wakafikiri, wakamjua yupo mtendaji, wakamwamini, na sikumwamini tu wakamwabudia, kwa maana wakamtii. Yote yapo dalili za kuweza kufikia kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi, lakini hata hizi dalili kama zipo, lakini kuna miongoni mwa watu Watu wenyewe hawa ni makafir. Man yattakhidhu min duni llah, wenye kufanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu andadan, kitu niddi, kitu kinachokwenda pamoja au kinachofanana au kinachokwenda sambamba. Wanafanya Allah ana sambamba na Mungu mwingine, ndo andadan. Allah wanafanya ana mwenza aliyekuwa anastahiki anavyostahiki huyo Allah. Wako watu nani hao? Makafir. Na wepi wanaoabudia masanamu, wanalipenda sanamu, usije ukaliingilia hilo, mutagombana kama alivyogombana Ibrahim na baba yake. Baba, usiabudie huyo, haoni, hasikii, hakufai. Araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wajurni maliya qala salamun alayka saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Kwa hivyo minan nasi, wamo miongoni mwa watu, man, wale ambao yattakhidhu min duni llahi, wanaofanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu andadan, wapendwa, sambamba, waabudiwa. Andad, kitu nidi ni kitu kilichofanana, kina nguvu pamoja. Tena yuhibbunahum, wanawapenda hao masanamu, wanawataadhim, wanawatukuza kweli kweli, na wanawanyenyekea hao masanamu, wanaona kama Mungu. Ya ayuha nnas dhuriba lakum dhuriba mathalun, mmepigiwa mfano, fastami'u lah, usikilizeni mfano huo. Ndio mwisho wa surati al-Hajj hiyo. Ya ayuha nnas, enyi watu, dhuriba mathalun, mmepigiwa mfano, fastami'u lah, hebu sikilizeni mfano huo. Innal ladhina tad'una min dunillah, hakika wale mnaoabudia kinyume cha Mwenyezi Mungu, lan yakhluqu dhubaban, hawana uwezo hata wa kuumba nzi. Yule nzi anawashinda kumuumba. Mwenyezi Mungu amepiga mfano kwamba hayo masanamu hayana uwezo wowote. Mwisho wa surati al-Hajj takriban. Ya ayuha nnasu, enyi watu, dhuriba mathalun, mbona mnapigiwa mifano? Mmepigiwa mfano. Fastami'u lah, hebu usikilizeni mfano huo. Dhuriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni llahi, wale mnaoabudia kinyume cha Mwenyezi Mungu, lan yakhluqu dhubaban, hawana uwezo hata wa kuumba nzi. Wala ijtama'u lahu, hata kama watakusanyika waumbe nzi hawawezi. Wa in yaslubhum dhubabu shay'an, hata yule nzi aondoshe kitu, ajatue penye bega, penye kichwa, amtemee mate pale, achukue ile rangi aliyokuwa ametiwa kapambwa yule, hawezi. La yastanqidhuhu min, hawezi hata kujikinga na yule nzi aliotunga pale, ilo sanamu naloliabudia. Innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban, hao mnaoabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu hawana uwezo hata wa kuumba nzi. Tena wala ijtama'u lahu, hata kama watakusanyika kumuumba nzi. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, hata kama yule nzi atachukua kitu, la yastanqidhu, hawezi hata kujikinga minu katika huyo. Dhaufa talibu wal matluba, amedhofika mtakaji na mtakwaji. Wewe unamwabudia huna chako, na yeye hata hana habari kama unamwabudia yeye. Mambo makubwa kabisa. Wa minan nasi, na wamo miongoni mwa watu, tunamaliza tuadhini. Man yattakhidhu min duni llahi andadan, wanofanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu vipenzi wako, wanofasiri hivyo andadan, waungu wa kuabudia, kwa maana asnaman. Yuhibbunahum, tena wanawapenda, kahubbillah, Kama anavyostahiki kupendwa Allah. Na nyewe Waislamu mnampenda, basi na wao masanamu yao yale wanayapenda kama apendavyo Allah. Walladhina amanu, na wale walioamini kweli kweli, ashaddu hubban lillah, wao wanampenda Mungu kweli kweli kuliko masanamu. Walau yara alladhina dhalamu, lau wangeona hiyo zama ya akhira, wanapelekwa akhira, lau wangeona hao wanaoabudia masanamu madhalim, idh yarawna aladhaba, wakati watapoiona adhabu. Wapi? Akhira. Hapa hawajaiona, watajua anna alquwwata lillahi jamia, kwamba nguvu za kweli ziko kwa Allah, haziko kwa masanamu. Lakini hii ndo wanasikiliza, hawajafika huko akhira. Walau yara alladhina dhalamu, lau wangeona wale madhalim hapa ulimwenguni wakayaona yatakayokuwa huko akhira. Idh zama bimaana idha, idh yarauna aladhab, wakati watapoiona adhabu huko ndo watazinduka. Anna alquwwata lillahi jamia, hapo watajua kwamba nguvu zote ziko kwa Allah. Wa anna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu shadidul adhab. Wapi wanajua akhira kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Innal ladhina kafaru, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayinat. Tunarejea tena, hakika wale wenye kuficha, walioficha, wanaoficha. Innal ladhina, hakika wale ambao yaktumuna, wenye kuficha, ma yale ambayo anzalna, tuloyateremsha, minal bayinati, katika ubainifu, ukweli ulio wazi, walhuda, na uongofu wakauficha, yaliyokuwa sifa ya mtume wanaijua ndani ya vitabu vyao Mayahudi hao, kisha wakayaficha. Min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, baada ya kuwabainishia watu katika kitabu, kitabu chao wanacho wanakijua, sifa hizi zimo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulaika yal'anuhumullah, hao amewalani Mwenyezi Mungu. Wayal'anuhumul la'inuna, na wanalaniwa na wenye kulani wakiwamo malaika na Waislamu. Illa alladhina tabu, illa wale walotubia, wa aslahu, na wakatengenea vitendo vyao, na isitoshe tu wabayanu, na wakabainisha yale aliyoficha ficha wakayakubali kweli, haya yamo ndani ya vitabu vyetu. Hao Allah anasema faulaika atubu alaihim, hao nitawasamehe kwao au juu yao. Na mimi katika sifa hizo, wa ana tawwabu rahim, na mimi ni mwenye kutubia na mwingi wa rehma, nitawarehemu baada ya kuwa wamebainisha. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, wamatu, na wakafa, wahum kuffarun, hali ya kuwa makafiri. Tushasema sana hapa, ziko mbili hizi. Innal ladhina kafaru wamatu wahum kuffarun, Al Imran ya 91 itakufafanulia zaidi. Hapa imekuja kwa ufupi kabisa. Innal ladhina kafaru wamatu wahum kuffarun, hakika wale waliokufuru na wakafa hali ya kuwa wamo katika ukafiri, ulaika alaihim lanatullah, hao lana Mwenyezi Mungu iko juu yao, wal malaikati, na malaika lana zao ziko juu yao, wannasi ajmaina, na watu wote wamewalani watu hao. Khalidina fiha, watakaa katika hiyo lana, kwa maana aladhab, la yukhaffafu anhum aladhabu, hawatopunguziwa kwa wao adhabu, na pia wala hum yundharuna, na wala hawatutizamwa katika wema au katika jicho la rehma. Wa ilahukum ilahun wahidun, na mola wenu ni mola mmoja tu, msidanganyike. La ilaha illa huwa, hapana mola anostahiki kuabudiwa kwa kweli ila yeye.
Tena mwenye sifa Arrahmanu, mwingi wa rehma hapo ulimwenguni kwa Waislamu na makafir, Arrahimu, mwingi wa rehma huko akhira kwa wale waliokuwa wamemkubali hapo ulimwenguni. Inna fi khalqi samawati wal ardh, hakika katika kuumba kwa mbingu na ardhi. Hii imekuja wa ilahukum ilahun wahidun. Sasa sifa yake huyo ilahun wahidun yupo kwa sifa hizi zimeungana kidogo. Huyo ilahukum ilahun wahidun, Mola wenu ni Mola mmoja, yupo katika sifa hizi. Huyo alofanya yaliyomo katika sifa hizi ndo huyo Mungu wenu mmoja. Imewekwa pamoja kwa sababu inafuatana. Waliuliza kwamba kweli kuna Mungu aliokuwa ilahun wahidun, sifa zake ni hizo, kama yupi huyo? Ndo ikateremka hii, huyo Mungu wenu mmoja aliyekuwa hana mshirika anostahiki kuabudiwa, tena mwingi wa rehma. Ufafanuzi wake ni aya hii: mbingu na ardhi, jahazi, kilichomo, watu, vitu. Hivyo ni dalili ya kwamba yuko alofanya hivyo, na huyo ndo ilahukum ilahun wahidun. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika uumbaji wa mbingu na uumbaji wa ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na mabadiliko ya usiku na mchana, walfulki allati tajri fil bahri, na jahazi au merikebu zinazopita katika bahari, vyombo vinavyopita katika bahari, kwa kila moja ina jina lake, tumeshazitaja, toka vyombo vidogo mpaka vyombo vikubwa, yote inaingia katika alfulk. Hata kitumbwi nacho kina maslahi kwa watu kwenda kutafuta samaki pale maji ya habahaba, nacho kina maslahi. Walfulki allati tajri fil bahri, na vyombo vya baharini ambavyo vinapita katika bahari. Hapo utasema na jahazi, sawa, na kijahazi kidogo, sawa. Alfulki hiyo, fulki ni ismul jami', ni jina lilokuwa limekusanya vijahazi vidogo vidogo na majahazi makubwa, yote yanaingia katika fulk, lakini kila moja ina jina lake. Kuna safina, kuna zauraq, kuna qurqur, kuna bakhira. Mabakhira hayo mameli makubwa makubwa, bawakhir inaitwa bawakhir au albakhira. Bakhira ni meli kubwa limepita hapo na makontena, lile linaitwa bakhira. Limepita jahazi kubwa kubwa limepakia, hilo inaitwa alfulk. Wote wanaingia katika ismul fulk. Walfulki allati tajri fi albahri bima yanfa'u an-nasa, na jahazi au merikebu au vyombo vya pwani vya baharini vyenye kupita kwenye maji kwa maslahi ya watu, bima yanfa'u an-nasa, kwa yale yanonufaisha watu. Wama anzala Allahu minas samai, na katika kule kuteremsha Mwenyezi Mungu aliyoteremsha katika mawingu, mimmain, katika maji, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akahuisha ardhi baada ya kuwa imekufa. Wabatha fiha min kulli dabbatin, akaeneza kila mnyama, kila kiumbe kikaenezwa katika ardhi. Watasrifi riyah, na kuzivumisha pepo, sio pepo za akhira. Huu pepo unaovuma, kuna upepo wa kuvuma kwa maslahi na kuna upepo wa kuvuma kwa maangamizi. Hapa haukuja upepo wa maangamizi hapa. Upepo wa maangamizo pia umetajwa, uliopelekewa kina Adi. Kina Adi nalipelekewa upepo, lakini sio huu ule unaitwa rihul aqim, upepo uliokuwa hauna mazalio au hauzalishi. Wa fi adin idh arsalna alayhim ar-riha al-aqim, na kina Adi ambao tuliwapelekea upepo uliokuwa hauna faida ya kuzalisha. Upepo unazalisha, ukivuma huku mawingu yanapelekwa hivi, mvua inakuja pamoja na maua yanapata kuota, yanapita pollution hiyo alafu unakuja wa huku, mawingu yanapelekwa huku, tunapata faida fulani. Hizi ndio pepo zilizotajwa hapa. Lakini pepo la kuangamiza Hilo silo kwa hapa, lakini nalo linaingia takriban labda. Wa fi adin idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim, na kina Adin tulipowapelekea upepo uliokuwa hauna faida kuzalisha, hauzalishi huo. Ma tadharu min shay'in, upepo huo ulikuwa hauachi kitu. Huo upepo huo uliokuwa sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma, uliwepesishwa ukavumishwa mamda masiku manane, masiku nyusiku saba, michana michana minane, wiki nzima, husuma mfululizo. Huo umeitwa katika surati Dhariyat rihal aqima, upepo uliokuwa hauzalishi, tasa. Alaqim ni tasa. Wa fi adin idh arsalna alaihim riha alaqim, na kina Adin tulipowapelekea upepo usiozalisha, upepo tasa. Ma tadharu min shay'in atat alayhi, haukuacha kitu chochote ulichopitiwa na mpepo huo, hakikubaki. Ndio ma tadharu min shay'in atat alayhi, haukubakisha kitu ambacho kilichopitiwa na upepo huo, illa ja'alathu karramim, ila kitu hicho hufanywa kama mfupa uliokatika katika. Ukipita kwenye mwembe matawi chini, ukipita kwenye bati mapaa hayapo, bati limeanguka kule na huo ndo upepo wa Adin, lakini waliangamizwa hiyo. Ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim, haupitiwi na kitu ila hicho kitu huvurugwa vurugwa, waweza kusema hivyo, kama mfupa uliokuwa umechanjwa chanjwa, umekatika katika. Huu sio upepo huo. Wa tasrifi riyah, na kuzivumisha pepo zikaleta maslahi. Wanaokwenda baharini wakenda, wanaorudi wakarudi kwa umwanana kabisa. Hizi ndio pepo zilizotajwa hapa, na kubadilika kwa pepo zenye kuvuma. Wasahabi almusakhkhari baina as-samai wal ardh, na mawingu yaliyowepesishwa yakaleta hizo mvua baina ya mbingu na ardhi. Yote haya la ayatin, pana mazingatio makubwa kwa huyo wa ilahukum ilahun wahidun. Inarejea kwa aya ya nyuma. La ayatin, pana mazingatio makubwa liqaumin yaqiluna, kwa watu wenye akili, wenye kutumia akili. Wa minan nasi, na wako miongoni mwa watu, hali ya kuwa dalili hizi washaambiwa zipo, man yattakhidhu min duni llahi andadan, wenye kufanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu na wapenzi waabudiwa. Yuhibbunahum, wanawapenda hao misanamu, kahubbillahi, kama apendavyo Allah. Walladhina amanu, na wale walioamini, ashaddu hubban lillah, wao wanampenda Mwenyezi Mungu zaidi kuliko wao wanavyopenda masanamu yao. Walau yara alladhina dhalamu, lau wangeona wale madhalim, wakati gani? Huko akhira, lau wangejua pia hao makafir, hao madhalim, idh yarauna aladhab, wakati watapoiona adhabu wangejua, wangefahamu anna alquwwata lillahi jamia, hapo ndo wangezinduka kwamba kweli nguvu zote ziko kwa Allah. Lakini wanajua wakati sio, wanajua tumeshafufuliwa, wakati wanapelekwa motoni, napelekwa wakati wameukosa kujua, wajue hapa. Walau yara alladhina dhalamu, wanakumbushwa hapa hapa ulimwenguni, lau wangejua na wakaona wale madhalim, idh yarauna aladhab, zama watakapoiona hiyo adhabu, hapo wataelewa anna alquwwata lillahi jamia, kwamba kweli nguvu zote na uwezo uko kwa Allah. Na pia wa anna Allah shadidul adhab, na hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Lakini watajua wakati sio. Lakini hii wanakumbushwa hapa ulimwenguni, huko mnakokwenda huko kuna hichi, lao mtakapoiona hiyo adhabu, basi mutajua kwamba nguvu zote ziko kwa Allah, na mtajua kwamba adhabu kali iko kwa Allah. Hapo tutakuja kuona majuto, tafsiri ya kesho.
Watakavyojuta kesho, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wa ra'au al'adhab fataqatta'at bihimul asbab. Itakuja kesho inshallah. Tukome hapa. Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.